Maisha ni simulizi na zilizo nyingi zimehifadhiwa vitabuni. Kurasa Darasa hukupa fursa kusikiliza na kujifunza mengi yaliyohifadhiwa kwa faida ya wote. Toka pande za jiji la Dar es Salaam nafika Wazo Hill. Hapa ni baadhi tu ya vijiwe vya pikipiki maarufu kwa bodaboda. Kuwa nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Jina langu ni Maureen Minanago. Asiyefanya kazi na asile. Naam, vijana wako kazini kuchangamkia fursa katika maisha yao. Vipi kuhusu kusoma? Muda unatosha kwa kiasi gani?
Vitabu sio sana, inategemea na mazingira tu ya maisha, ndo hivyo tena, unakuta mtu unahangaika huku na huku ili uweze kupata chochote.
Vitabu napenda sana kusoma, lakini vitabu ambavyo huwaga napendelea na siwezi kuita ni kitabu. Hii ni Biblia.
Ninachokiona mimi, kwa mimi sio msomaji wa vitabu kwa sababu na mimi niko busy. Wanasema watoto wa siku hizi na focus sana kwenye maisha, sababu na mke na watoto na wazazi wako wanahitaji pia msaada wangu. Kwa hiyo siwezi kuwavunja watu nguvu au kuwashauri watu vibaya. Ninachokiomba mimi kwamba hili swala kama limepitishwa, kampuni kubwa kama hii ya redio imeamua kutembea humu mitaani, kupoteza mafuta yao, muda wao, kutufata sisi ambao ni Watanzania. Kwa hiyo inaonekana ni kitu cha umuhimu sana, inatakiwa watu tushikamane na hichi kitu kiwepo. Lakini kuna kitu kimoja mimi nilikuwa napendekeza kabla ya vitabu vingekuja kwanza vipeperushi, kwamba jamani, kusoma vitabu vina maana moja mbili tatu. Kwa mimi ninavyoelewa kwa elimu yangu, kusoma kitabu kuna mambo huyafahamu, kwa hiyo utafahamu kupitia kile kitabu. Utafuta sio mtunzi sijui nani, zile zote ni nahau tu za kumsifia mtu, lakini ninachohitaji ni ujumbe ufike kwa sisi wananchi kwamba kitabu fulani kinaelezea mambo moja mbili tatu, mimi sikuwa siyafahamu, nitajua.
Sisi vijana wengi kusoma vitabu inakuwa ni ngumu. Kwa sababu gani? Maisha unakuwa ukirudi hata kazini umechoka, kwa hiyo inakuwa hata message yenyewe kuisoma inakuwa ni kipengele. Inawezekana mtu akutumie message ukaiona kesho yake. Hata kupiga simu sometime unaweza ukapiga nisipokee. Kwa hiyo vitabu ni muhimu kusoma, lakini yani unataka sana kusoma vitabu, lakini kusoma muda kusoma kwa sababu ya maisha. Maisha yetu ni magumu vijana.
Wanasema wanapenda kusoma ila muda haupo. Wahenga wanasema kipendacho roho hula nyama mbichi, na mtaka cha uvunguni kuinama kuna mhusu, yani sharti ainame. Lakini vipi kuhusu yale tuliyojifunza kutokana na tuliyosoma vitabuni?
Kitabu ambacho natumia na ndo mwongozo na katiba ya Wakristo wote duniani ni Biblia. Kwa hiyo napenda sana kusoma Biblia kama manake Biblia inasema neno la Mungu ni taa na mwanga. Kama unavyojua hata nyakati za usiku sisi tunaoendesha vyombo vya moto lazima tuwashe taa. Ile taa inafanyika nuru ya kutuangazia ili tusije tukaingia shimoni. Kwa hiyo mimi baada ya kuelewa hivyo basi nikajidili hapo, nikakazania hapo. Kwa na kweli nimeuona huo mwanga katika maisha yangu. Katika Biblia kuna vitabu vingi, kuna vitabu kama 67 hivi. Agano la Kale na Agano Jipya. Lakini ukianzia hichi kitabu cha Mwanzo kinatuonesha namna ambavyo mwanadamu alianza na mabaya. Mwanzo ndio mwanzo wa uchungu, mwanzo ndio mwanzo wa kila kitu, shida zote unazoziona duniani, changamoto yote unayoiona duniani, kitabu cha Mwanzo ndio kinatuonesha picha halisi.
Kija kwenye Kutoka ndo mwanadamu jinsi gani anavyotoka kwenye yale mauchungu na kwenda kwenye raha ambayo Mungu alikuwa amemwahidia. Kwa Biblia inanipa raha kwa kusema kweli, na nafurahia ninapokuwa naisoma na enjoy.
Nimeanza muda kidogo na siwezi kusema ni muda, lakini 2014 ndio nimeanza kujiingiza kwenye mambo ya kupekua mambo ya kimungu. Unaposoma Biblia manake inakuwa ni mpya kila siku. Kwa unakuwa unajifunza vitu mbalimbali. Kwanza maisha ambayo ameyaishi Yesu Kristo, lakini pia sio Yesu Kristo tu, hata wale wafuasi wake walikuwa wanaonekana ni watu ambao walikuwa wameshiba imani, walikuwa wana uwezo, walikuwa wana ule wito, si ndivyo ndugu mwandishi, unanielewa? Kwa hivyo ni vitu vingi sana kwanza ambavyo vimenifanya nibadilike kuhusiana na Biblia. Imenitoa kutoka hapa kwenda sehemu nyingine, kwa sababu naweza nikakwambia kwamba kuna watu wengine wamejua neno kupitia mimi, kuna watu wengine wameokoka kupitia mimi.
Kwa kweli ni furaha kuwapata watu ambao mnahamasisha kuhusu masuala ya kusoma vitabu. Mimi ni miaka mingi sana nimesoma vitabu, kama miaka 15 iliyopita. Kwa hapa katikati kama miezi 6 iliyopita nilisoma kitabu kimoja kinachohusiana na masuala ya kujikwamua na umaskini. Lakini kwa miaka 15 iliyopita nilisoma kitabu kimoja kinaitwa Ngoswe Penzi Kitofu cha Uzembe. Hicho kitabu nilijifunza vitu vingi ambavyo mpaka sasa hivi ilikuwa inahusiana na masuala ya sensa. Mpaka sasa hivi kwa kile kitabu jinsi kilivyokuwa kinaonyesha, kwa uhesabuji wa sensa kuna changamoto bado zinatokea kwa kile kitabu jinsi kilivyokuwa kinaeleza. Lakini ni miaka mingi na sidhani kama na hawa watoto wengine ambao bado wapo shuleni sasa hivi wanasoma, sijui kwa hapo. Ila kitabu nilichosoma kwa miezi 6 iliyopita kinahusiana na masuala ya kujikwamua na umaskini. Ingawa umaskini bado upo pale pale, lakini mimi nilikisoma hivyo hivyo na nilijifunza vitu, baadhi ya vitu kuwa ni namna gani ili kujikimu kimaisha na ili kupata faida yani ya kile unachokitafuta, na jinsi gani ukontrol pesa zako au kile unachokitafuta ili kusudi maisha yaendelee.
Ambavyo nilikuwa nasoma ni Biblia, nikiona kitabu kipeperushi watu wanapitisha, nachukua nasoma, nakuwa na imani. Biblia inanifundisha mambo mengi sana. Cha kwanza uaminifu, kuwa na hofu ya Mungu, kufanya ambayo yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Faida za kumpendeza Mwenyezi Mungu, cha kwanza unakuwa huru kwenye maisha yako, kwenye uhangaikaji, kwenye uaminifu, unakuwa uaminifu, unaona. Unakuwa huru kwenye maisha, yani haufungwi na chochote, unafanya kwa imani ya Mwenyezi Mungu na pia na kuongoza unapoenda kwenye mizunguko yote, kwa unakuwa huru.
Kennedy ni kijana mpambanaji anayependa kujifunza.
Ndio vitabu napenda kusoma, lakini kusoma sijui. Sijawahi kusoma hata darasa moja hapa nilipo toka nizaliwe.
Si wengi hukiri shida zao na kuomba msaada. Kennedy kaonyesha ujasiri wake na kuomba ufadhili aanze shule.
Nitakapompata mtu ambaye anaweza akanisaidia kunisogeza mbele hapa nilipo, nikasoma na nikatulia na ningejua vizuri kusoma na nahisi ningekuwa ni mtu mkubwa tu, lakini kwa sababu kusoma sijaongezwa darasani, mamangu mimi alikuwa ni mtu wa chini sana, hana uwezo wa kunisomesha. Kwa hiyo ndo kama hivyo maisha yangu unavyoyaona kama hivi, napambana ili riziki niipate kwa haki. Kwa hiyo nilikuwa naomba yani Mwenyezi Mungu kama inawezekana mtu akapatikana kunisaidia mimi katika kusoma, basi nitashukuru sana.
Na ningefurahi zaidi.
Tukizungumzia kitabu ambacho ni cha maisha ya mzazi asiye na mume ambaye umesimuliwa kidogo kuhusiana na maisha hayo. Unaweza ukatueleza labda maisha ya mzazi mmoja yako vipi na pengine kama kuna namna umekutana na changamoto hizo. Simulizi hii inaweza ikawa ina changamoto gani kwa watoto, lakini pia ni kitu gani wazazi wajifunze?
Mimi naweza nikasema kwenye upande wa wazazi, naweza nikasema labda kwangu mimi ninavyojisikia mimi. Mimi ningependa kama mwanamke na mwanamume wameoana, wamezaa mtoto, alafu baadaye wakaja labda kutengana, basi mama asije akatoa nafasi ya kumnyima yule mtoto, yule akumnyima yule baba mtoto. Kwa sababu anavyomnyima yule baba mtoto ndio unakuta sometimes shida kama hivi, mtoto anakuwa hamjui baba, inakuwa sio vizuri. Yaani watoto hawapewi wazazi wa kiume, wanabaki kwa wazazi wa kike. Ndio maana unakuta mtoto anakuwa hana baba. Sasa kwa mimi nilikuwa naomba, ni kama ombi langu mimi kwa wazazi wa kike, mwenye mtoto wa kiume yoyote, si ndio eh? Ajitahidi basi hata kama akiwa na mtoto mume wake wakiwa wamegombana, asimnyime yule mtoto, kwa sababu anamnyima haki za msingi, anamnyima upande wa baba, anamnyima, anabaki upande wa mama tu.
Changamoto ikoje kwa mtoto ambaye ameishi na mzazi mmoja? Inamnyima nini hasa?
Kama mimi naongelea upande wangu mimi vimeninyima vitu vingi sana. Kwa sababu laiti kama ningekuwa na mzazi wangu wa kiume ningesoma. Asingekubali mimi nikakaa mtaani nikawa na zurura zurura. Lakini kwa sababu alikuwa ni mzazi wangu wa kike tu, kwa akawa anapambana na mimi masuala ya kula, anajua mama huyo huyo, shida tunazozipitia, tunaenda tunalima shambani, mimi nabaki tu nyumbani, nakuwa nachunga ng'ombe, mama akirudi ndo ananipa masuala ya kula. Kwa hiyo bado hapo nikawa changamoto inakuwa sio, yani changamoto inakuwa ni kubwa. Kwa hiyo mimi bado nilikuwa naliomba kama mimi nilikuwa naomba yani wanaume wanavyokuwa wanaishi na wanawake zao wasipende kuwatenga, kuwanyanyasa wakati wao ndio waliosababisha mpaka wakabeba ujauzito. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba wa kiume sisi tujitahidi sana kulea familia zote mbili, yani wasitengane, baba na mama wasitengane, wakae katika muonekano mzuri wa kimaisha ili familia iwe familia nzuri yenye uhakika na uaminifu.
Kurasa darasa na TBC1, yeah. Kurasa darasa na TBC1, yeah. Inabidi tusome vitabu kuongeza maarifa. Inabidi tusome vitabu kuongeza maarifa. Kurasa darasa na TBC1, yeah. Kurasa darasa na TBC1, yeah. Wow. Kurasa darasa na TBC1. Ili tuweze kupata maarifa, basi inabidi tusome vitabu, na maarifa yamewekwa kwenye vitabu. Soma vitabu, kijana, ndugu, mzee, mtoto, soma kitabu.
Hakika elimu haina mwisho. Kwa kuzitambua faida za kusoma, wadau hawa wana neno.
Kuna vitu vingine ambavyo vinaendelea kuhusu maisha vya kujiongeza. Yaani unakuwa na uelewa mpana ukisoma vitabu. Kwa hiyo yani vitabu vina faida kubwa sana. Wasome, yani mimi ushauri wangu nakaa wasome vitabu ili wajiongeze, wawe na uelewa kidogo mpana.
Tujikite sana kusoma vitabu kwa sababu vitabu hata tukirudi nyuma, mababu zetu huko nyuma walisoma sana vitabu, na tunaona vitabu vilikuwa vinabadilisha maisha ya mtu. Vitabu vinaweza vikabadilisha mkulima vikamweka sehemu nyingine. Vitabu vinaweza vikabadilisha kabisa muonekano wa mtu kwa kujikita sana kusoma vitabu. Kwa hivyo faida ya kusoma vitabu ni moja, kwanza ya kuelimika. Faida ya kusoma vitabu nyingine ni kule kupanuka kimawazo pia. Unaweza ukafikiri kufanya kitu kikubwa kulingana na yale ambayo unayasoma Kulingana na vitabu ambavyo vinakuwa vinatuelimisha, kwanza vinakuwa vinafundisha watoto wetu, vinakuwa vinafundisha jamii yote tuseme. Kwa hivyo ndugu zangu, tusome sana vitabu. Soma sana vitabu na vinaweza vikakubadilisha.
Faida namba moja kwanza ya kusoma kitabu, unapata maarifa. Maarifa yale ukishayapata yanakupa ufahamu. Hawezi kubaki kama ulivyo. Maanake kama hauna maarifa na hauna ufahamu, na ndio maana Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa faida mojawapo ya kusoma vitabu, unapata ufahamu. Na ule ufahamu ni mwanga ambao kama macho yako yalikuwa yametiwa nuru giza, basi yanapata ule nuru. Unakuwa na upeo mpana wa kuona. Kwa hiyo huwezi kuteseka tena. Wakati mwingine kwa sababu ya kutokusoma vitabu, kuna mambo unakuta yamefichika, labda una changamoto fulani unayoipitia, unateseka kwa muda mrefu, lakini kumbe suluhisho lako lilikuwa dogo tu. Ukipata kitabu na kusoma unapata ule mwanga. Ukishapata ule mwanga, basi unaanza kuona tofauti na mwanzo ambavyo ulikuwa unaona. Labda mwanzoni ulikuwa unaona mimi maisha yangu ndio basi tena, sina tumaini tena. Na ndio maana mimi baada ya kusoma vitabu nikapata tumaini tena. Hapo mwanzo nilikuwa najua mimi ndo basi jehanamu. Kulingana na maisha nilikuwa naishi, nilikuwa najua mimi ni moja wa moja jehanamu. Lakini baada ya kusoma vitabu nikagundua kwamba bado liko tumaini. Mimi nachoomba tu wajisomee vitabu. Kwa sababu kama hawatasoma vitabu watakuwa na ufahamu mdogo. Na watapokuwa na ufahamu mdogo, wakati mwingine wanaweza kujikuta ndo wanachangia kurudisha hata taifa letu la Tanzania nyuma kwa sababu ya ufahamu wao mdogo. Wakati mwingine mtu mwenye elimu yeye anakuwa na ufahamu mpana, kwa hiyo anaona fursa nyingi. Kwa huyu ambaye ana ufahamu wake mdogo, asiyependa kutafuta maarifa, yeye anakuwa anaona mambo kwa jinsi ya chini sana. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kujikuta anakuwa sababu hata ya kumkwamisha huyu asifike mbali. Lakini kama akisoma atakuwa anapata ufahamu na atakuwa mmoja wa kumsupport yule mwenye maono makubwa, na taifa letu tutaishi kwa amani na furaha.
Kwanza anapata mwamko, jambo la kwanza kuifahamu dunia. Kama imezungumziwa Dar es Salaam, imezungumziwa chama, imezungumziwa mambo ya mipira, ushabiki, anapata elimu. Kama leo ndo katoka mikoani, kumbe ndio iko hivi, ndio anapata kujua. Na ni ya kwanza. Ya pili, hata ule wasiwasi haizi akaja mtu akamuongopelea na kuambia kwamba kule kuna watu wanavamia nchi yetu, wakati vitabu vimeeleza kwamba ulinzi wetu wa nchi yetu uko imara, mipakani, wakuu wa polisi wanazungumza, nchi iko safi. Mpaka sasa hivi ushahidi tunaona mabasi yanatembea usiku sasa hivi. Sisi watu wa Tanga tunakaa tu hapo Kibo, unapanda saa 3 saa 4 tunaondoka Tanga. Kwa hiyo naona na mabasi ya Arusha, Moshi yanakwenda. Ile kutokana na maelezo ya viongozi. Sasa tukipata vipeperushi kama hivi, ina maana tushajua kweli nchi yetu iko vizuri, viongozi wanafanya kazi zao kwa mujibu wa sheria na utaratibu. Kwa hiyo ni moja ya taarifa ambayo inatusaidia hata sisi kupata hizo sintofahamu ambazo tuzijue.
Faida za kusoma ni mojawapo ya kujifunza. Faida ya kwanza, kuelewa vitu vingi sana ndani, kwanza ndani ya nchi unajifunza vitu vingi. Ningependa kwanza wao wanasoma vitabu ambavyo vinampendeza kwanza Mungu, wawe na hofu ya Mungu, tuishi pia kwa imani.
Vitabu vina faida nzuri sana. Changamoto ni kwamba kupata muda. Ila vitabu vinatoa elimu. Yaani kuna vitu vingine ambavyo unakuta labda unavikuta katika jamii lakini unashindwa jinsi gani kuvikwamua. Lakini kuna vitabu vingine vinafundisha alafu unakuta unapata elimu kutokana na nini? Na kitabu. Kwa hiyo kitabu kinatoa elimu fulani kwa labda kuna kitu fulani kinabidi ufanye hivi, ufanye hivi, ufanye hivi, lakini unashindwa jinsi ya kujikwamua. Lakini ukisoma vitabu, vitabu vinatoa maelekezo yaliyojitosheleza.
Umeshawahi kufikiria kwenda labda maktaba?
Maktaba nilishawahi kwenda ni miaka 6 iliyopita. Lakini hata hivyo sikufanikisha kusoma sababu nilivyoingia tu maktaba kwa lengo la kwenda kuangalia kitabu fulani, nikapata dharura tena, ikabidi nitoke katika maktaba, ikabidi nikafanya shughuli ile kwa sababu ilikuwa ni shughuli ya kuniingizia pesa. Kwa hiyo ikabidi nitoke tena. Ndio maana nakwambia yani ni changamoto kwetu sisi ni muda. Muda sababu na muda wa kupumzika sisi kwetu ni usiku. Usiku wenyewe ndio hivyo, usizi kidogo ulale ili asubuhi tena ukurupuke saa 10, 11 ndio maisha yanaenda.
Au dhani labda ukisoma vitabu unaweza ukapata maarifa zaidi ya kukuingizia pesa?
Ndugu yangu, kwa hapo itakuwa changamoto kwa sababu kusoma kitabu utasoma free. Alafu kwenye kwenda kutafuta pesa utaingiza pesa.
Ingawa kitabu nacho kitakupa elimu, lakini bila kula kitabu chenyewe sidhani kama utasoma. Lazima upate source kidogo na kitabu utasoma. Sasa muda mwingine ndo kama hivyo, muda kutafuta pesa inabidi utafute pesa. Kitabu muda ni mchache. Ila kwa hivi mnavyofanya hivi, huenda pengine tutapata idea fulani hivi ya kuanza kupata kutenga hata muda kidogo kusema kumbe vitabu vina faida namna gani. Sababu hivi vitu vinatokana na uhamasishaji. Uhamasishaji kama hivi. Sasa tukikaa kama hivi tumekaa tunapiga story, mimi nadhani nikatembea na kitabu kangu. Kama kitabu hicho nakwambia ni kitabu kidogo tu, lakini kina mambo mazuri. Imagine hata wewe mwenyewe nikikuletea cha kujikwamua maskini unaweza kusema kweli hichi kitabu ni kadogo tunaweka hata mfukoni. Kama hivi unapiga story unachukua pap. Sasa hamna uhamasishaji wala nini wala nini. Basi hapo tunakaa tunapiga umbea, tunapiga story, basi kitabu kile unakisahau, maisha yanaenda. Kwa hiyo uhamasishaji kama hivyo unaamsha, kumbe kitabu kina umuhimu, mpaka watu wanaamka wakubwa kutoka huko serikalini huko wanakuja kutuamsha. Basi kitabu kina msingi fulani, nacho inabidi kiwe kina nafasi katika maisha.
Kwa kutambua umuhimu wa kusoma, wadau hawa wanahitimisha kwa kusema.
Neno langu la mwisho sitaki niwavunje nguvu watunzi wa vitabu, waandikaji, wanaowasaidia wale watu katika huu mpango, wasivunjike moyo. Hata kama usomaji umekuwa mdogo, bado waendelee. Nchi yetu bado changa, tusijipeleke peleke kujifanya sisi tuko juu sana. Sisi bado tunahitaji hivyo vitu kutokana na elimu nyingi ya kuanzia nyuma mpaka tumefikia miaka 80 na kitu, watu walikuwa ni darasa la 7 tu. Kwa hiyo kuanzia hapo kuja juu kidogo wanapevuka pevuka, hata hapo ukiangalia pana form 2 vipo hapa, form 4 wako hapa, lakini wengi ilikuwa elimu ni iko chini. Kwa hiyo waandishi waniwasaidia na nyinyi mnaopiga debe msivunjike nguvu. Endeleeni kuwapa nguvu, endelee kuleta vitabu. Baadaye miaka ijayo kadhaa, hawa wote watakuwa wasomi wazuri na elimu, watatusaidia sisi tushazeeka, watatusaidia. Watakuwa wamepata elimu kubwa tu kwa kupitia kitabu, maana sio pale shuleni kwamba kila kitu vinapatikana pale, hakuna. Mimi mwenyewe nimepata kitabu cha sheria, nasoma kidogo sheria za nchi. Nimesoma mimi kuanzia msingi pale sijakuta kitabu cha sheria. Lakini kutokana nilikaa na watu wakanipa kitabu cha sheria. Kwa kuna mambo nafuatilia fuatilia, naona muhimili wa nchi, bunge, polisi, mahakama, napata kwenye vile vitabu. Kwa hiyo najua kumbe muhimili wa nchi mkubwa, bunge, mahakama, polisi. Ina maana hii ndio inaishika nchi. Hii sekta nyingine kwanza zinasikiliza. Kwa hiyo navipata vile vijua mpaka visheria vidogo vidogo hivi navipata kile kitabu cha sheria. Sasa visingeandikwa mimi ningevijua. Kwa hiyo sitaki kuwavunja nguvu kuona kwamba swala gumu, swala ni jepesi, ila upokeaji umeingia na mchangamoto wa maisha.
Kusoma kumeninyima mambo mengi sana. Laiti kama ningekuwa najua kusoma ningekuwa niko mbali. Ni vitu vingi ninavyovikosa, ni vingi sana. Kwa sababu kama kuna kazi za ofisini unakuta zinajitokeza, kusoma sijui. Kuna kazi zingine za kuwa za hesabu hesabu, kama mtu bila anataka kuweke dukani, kusoma hujui. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto katika maisha yangu mimi. Zaidi sana mimi kazi ambayo naweza mimi ni kazi ya bodaboda, kwa sababu ndio haina kazi ya kusema tu utaandika andika, ndio kazi ambayo mimi nimeona kwangu ambayo mimi sijui kusoma ndio ina maana kwangu. Eti kama ningekuwa najua kusoma, basi mimi ningekuwa ni mtu ambao nafanya vitu vya maana hata ambavyo jamii ingefurahia. Ushauri wangu mimi naweza nikasema kwa vijana ambao wanajua kusoma au waliosoma, wasichezee elimu walioipata. Wanyooke, wafanye malengo ambayo walikuwa wameenda kuyatafuta shuleni, basi wafanikishe kile ambacho walikuwa wamekitafuta shuleni ambacho wazazi wao wamewapeleka shuleni kufanya, kwa sababu kuna wazazi wengine wanakuwa na moyo kumpeleka mtoto asome, afu mwisho wa siku mtoto anakuta anachezea elimu. Sasa ile mimi kitu ambacho nakuta ndio inaniuma mimi, mwenzangu nakuta ana elimu anachezea, afu mimi sina elimu naitaka elimu. Kwa hiyo ndio nakuta mimi inanikwaza. Kwa hiyo mimi ushauri wangu mimi nilikuwa naomba ambao anajua kusoma basi ajitahidi katika ile elimu, ajitahidi kusoma basi afanye vitu vizuri ambavyo vinafurahisha jamii. Asifanye vitu vya kipumbavu kwa sababu ile elimu kaihangaikia toka muda mrefu. Kwa mimi ndio nilichokuwa naomba hicho tu dadangu.
Waswahili husema, ukiona elimu ni ghali, jaribu ujinga. Nikutie moyo wewe unayepambana katika malengo yako, usikatishwe tamaa kabisa na changamoto za maisha. Kaza buti. Mimi ni Maureen Minanago, amani iwe nawe.